Dar es Salaam. Tanzania imeahidi kuendelea na jitihada zake za kushirikiana na Jumuiya ya Afrika Mashariki, Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Jangwa la Sahara yaani SADC, na Jumuiya ya Kimataifa katika kusaidia nchi zilizo na migogoro na changamoto za wakimbizi. Edward Luswaga kutoka jijini Dar es Salaam ameandaa taarifa ifuatayo.
Kauli hiyo imetolewa na Waziri wa Mambo ya Nje, Afrika Mashariki, Ushirikiano wa Kikanda na Kimataifa, Mheshimiwa Augustino Mahiga kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Ikulu jijini Dar es Salaam, wakati akizungumza na mabalozi wanaoziwakilisha nchi zao hapa nchini, washirika wa maendeleo na wanadiplomasia.
Excellencies, Tanzania will continue to participate in the United Nations and African Union peacekeeping operations as her contribution to the maintenance of international peace and regional peace and security.
Kuhusu uchaguzi wa Zanzibar, Waziri Mahiga aliwakumbusha mabalozi hao kuwa ingawa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nchi moja, Zanzibar ina mfumo wake wa kisiasa unaotokana na serikali yake, katiba na tume yake ya uchaguzi ambayo ni huru. Tayari tume hiyo imeshataja tarehe ya uchaguzi wa marudio. Kuhusu maendeleo ya kijamii, Waziri Mahiga amesema kumekuwepo na maendeleo katika sekta za kiuchumi na kijamii katika awamu ya miaka 5 iliyopita, maendeleo ambayo yametokana na serikali ya Chama cha Mapinduzi, na amezitaka nchi wahisani na jumuiya za kimataifa kuendelea kushirikiana na Tanzania kwa kuisaidia zaidi. Na kuhusu uwekezaji, Waziri Mahiga amewataka washirika wa maendeleo, sekta binafsi na wadau muhimu wengine kuunga mkono nia ya mpango wa serikali ya awamu ya tano ya kuleta maendeleo ya viwanda, ambapo serikali ya Tanzania itaendelea kuweka mazingira mazuri kwa wawekezaji wa ndani na nje.
My government will continue to create a conducive environment for investors, both from inside and outside the country. Help us identify areas and gaps which need to be addressed in order to create a more friendly investor climate in Tanzania.
Kutoka Dar es Salaam, Edward Mswaga wa ZBC.